Na shabiki mkubwa wa klabu ya Young Africans Sports Club. Leo palikuwepo na mchezo wa CRDB Federation Cup hatua ya nusu finali ambao ulikuwa unacheza katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Young Africans Sports Club dhidi ya Azam Football Club. E bana, mambo vipi?
Salama tu.
Young Africans Sports Club imepoteza kwa magoli 3-2, kitu ambacho mashabiki wengi wanajiuliza kwamba Yanga imefeli wapi.
Awali yote kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu football ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa ama draw. Lakini nimeonyesha ukubwa, nimeonyesha nidhamu hali ya juu. Ukizungumzia Azam, Azam nao ni timu kubwa. Ukizungumzia Yanga unazungumzia timu kubwa Tanzania. Yote kwa yote kwa sababu ni game, na kama ni game sijilaumu kwa nini nimepoteza, lakini ndo kujifunza na kukua, kwa sababu hata ukiangalia Barcelona naye timu kubwa, lakini pia inapoteza. Hii ndo attention ya game na hii ndo wizard kubwa ya game unazitaka, kwa sababu sikutegemea wala sikupenda kupoteza, lakini imetokea kwa sababu nimefanya mistake ambayo ilitokea tu bahati mbaya, na hiyo mistake ya Azam ameniadhibu, lakini yote kwa yote akili yangu na kupigania kwangu mimi, mawazo yangu yote sasa hivi kuweka kwenye ligi ya NBC. Kama unavyoona sasa hivi zimebaki mechi mbili dhidi ya Azam, kwa sababu mechi ya dhidi ya Azam tena ambayo nitakutana naye tena Zanzibar, lakini naamini nitaonyesha ukubwa zaidi na nitaangalia wapi nilipokosea. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini nitapata pointi tatu tena, kwa sababu Azam mbele ya Yanga, Azam ni mdogo na Azam haiwezi kuwafunga Yanga, lakini kama nilivyozungumza, mpira hauna adabu. Yule ambaye unamtegemea kwamba naweza nikamfunga, imetokea mistake ndo kaniadhibu. Lakini yote kwa yote ningewapenda kuwapongeza wachezaji, benchi la ufundi pamoja na wachezaji na mashabiki ambao wamejitokeza pale CCM Kirumba kwa ajili ya kwenda kushabikia timu yao, kuisupport timu yao na kuipa nguvu yao. Kama mimi nilivyokuwa mimi Dadi Manywele, niko kwenye jiji la Dodoma. Ilitokea dharura kwa sababu kwa bahati mbaya sikuenda kwa sababu serikali kuna inahitaji zaidi, kwa sababu sisi pia ni ma influencer wa timu ya taifa. Kwa hiyo yote kwa yote niwapongeze kwa ujumla mashabiki wote wa Yanga popote walipo. Hii ndio game. Mpira ndio unavyotaka hivi. Sio kila siku Yanga, kila siku Yanga. Hapana, lazima tutie motisha na baadhi ya timu nyingine zote nao zipate nguvu, na mwisho wa siku wawekezaji waje kuwekeza katika vilabu vingine ambavyo vinahitaji kuwa kama Yanga. Lakini yote kwa yote nimwambie mtu kitu kimoja. Hii game ya leo unavyoiona, mshindi yoyote ambaye atashinda kwa mechi hii ya leo dhidi ya Yanga na Azam, basi ndo timu ambayo itachukua kombe la CRDB. Yote kwa yote ni game. Naumia, sina kuongea zaidi, naumia, lakini mimi ni mwana football, ni shabiki mkongwe, ni shabiki ambaye najua soka, nafuatilia soka la nje pamoja na la kwetu ya Tanzania la NBC pamoja na CRDB. Hii ndio game, imeshatokea matokeo, sina la kuongea. Yeyote ambaye ataibeza vibaya timu yangu, basi nitamuona huyu ajui football. Football ina matokeo matatu: kushinda, kufungwa, madraw. Lakini yote kwa yote nipongeze timu yangu, nipongeze rais wangu. Sasa hivi tuko kwenye wakati wa uchaguzi, hatutohitaji makelele kwa mashabiki wa ambao wale wa Yanga. Kikubwa tunahitaji utulivu, kuhakikisha tena engineer rais wangu anapita tena kwa mara pili kuja kufanya maboresho makubwa sana, kwa sababu ligi inaelekea ukingoni. Kama ukiangalia hii ligi nyingine ambayo ya CRDB leo ilikuwa nusu finali, hapa napo majaliwa watapanga tarehe rasmi ambayo ya finali dhidi ya Azam na Simba. Lakini nilisema kitu kimoja, mshindi wa leo basi ndo bingwa wa kombe hii ya CRDB. Yote kwa yote ni washukuru nyinyi waandishi wa habari kwa sababu najitoa kwa hali na mali, lakini niongee kitu kimoja. Namwombea madua mazuri ya Azam wachukue, kwa sababu wanakwambia mai wako muombee mabaya. Mimi kikweli Simba siipendi, lakini
Hapo hapo kwa Simba, kwa kumalizia, mashabiki wengi wanasema kwamba Yanga wameikimbia Simba. Wewe una neno lipi?
Mimi labda nizungumze kitu kimoja. Unajua kila mmoja na mtazamo wake. Ukiangalia football ya leo ambayo imechezeka ni big football. Umeelewa? Alafu ukiangalia jana football imechezeka, unajua kuna mashabiki wengine hawajui mpira, wanapenda miemko. Sawa. Game ya jana ukiangalia performance kubwa ya Simba amewazidi sana Coast. Na ukiangalia ni tawi lao. Kama mimi ninavyoambiwa mimi na Singida tawi langu. Lakini lazima tuzungumze ukweli. Tuache maneno maneno tu kama Makande ambayo amelala toka jana. Tuzungumzie football. Jana ilikuwa anacheza sasa uchukue Barcelona alafu uje kucheza na Mbeya City. Ndio kilichotokea jana. Umeelewa? Nani Coast hakuwa na motisha kubwa. Mtu anafunga goli la tatu na relax. Goli la nne na relax. Hebu weka motisha kusema kwamba 1 2 3. TFF kama kuna michezo fulani waliicheza, lakini sitaki kuzungumzia TFF, nazungumzia football. Umeelewa? Waliwekea Yanga dhidi ya Azam kwa sababu walijua kutakuwa na big match. Umeona, ndio maana watu leo attention zao wote mashabiki mbalimbali walikuwa wanaangalia game ya leo. Lakini mimi nazungumzia soka. Sisi hatujawakimbia Simba. Isipokuwa sisi tumecheza football na football imeonekana ile piga ni kupige. One mistake one goal. One mistake kama si leo fullback wangu Ibrahim Bacca alifanya mistake ambayo yaani mwenyewe hakutegemea, lakini tulipiga konde moyo kwa sababu tukasema hii ndio game. Hii ndio football. Umeelewa? Tumefanya mistake, wametuadhibu na mpira umeisha mpaka dakika 120. Leo naniliu Azam amevuka kwenda finali, nimpongeze, lakini pia namwombea kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu ameshaenda leo, na fikra zangu na zile dua zangu na maoni yangu kiujumla, naomba Mungu awajalie Azam wachukue wabebe, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi akili yangu nina degedege kuhakikisha kwamba kombe la NBC Tanzania nachukua tena kwa awamu ya 6, lakini tuko kwenye hali ya uchaguzi, hatutaki kuzungumza mengi. Akili yetu sasa hivi kuhakikisha injinia anapita kwa kula nyingi, injinia anapita kwa kishindo, kwa sababu ni rais ambaye anapenda maendeleo, anapenda wananchi na ni mwenye future kubwa sana. Tunaambua uwanja injinia alitoa miezi 12. Kwa hiyo mimi naamini injinia atapopita, inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu uwanja utakamilika na mambo yatoka sawa. Hii ndio Yanga. Sisi ni mashabiki ambao tunajitoa kwa hali na mali. Leo hii niko Dodoma, niko kiserikali zaidi, lakini wale mashabiki ambao wamejitoa niwapongeze kwa hali na mali. Inshallah uwezo wa Mwenyezi Mungu, Yanga bingwa ndani ya kombe la NBC.
Swali la mwisho kwa uduchu sana.
Inshallah.
Wewe umesema unazungumzia sana football.
Of course.
Na nimekupata hapa, nimeona tuweze kuzungumza sana kwa sababu ni swali ambalo wadau wengi wa soka wamekuwa wananiuliza. Kati ya Chama Clatous namba 10 wa Simba Sports Club ambaye alishawahi kupita Young Africans Sports Club na Allan Okello kutokea Uganda ambao sasa hivi yupo kwenye klabu ya Young Africans Sports Club. Kimpira sasa wewe unaenda na mchezaji upi?
Unajua ndio maana kama nilivyosema mimi naangalia soka la ndani na nje. Unajua tuzungumze tu ukweli. Siku zote unahitaji faida, hauhitaji hasara. Nazungumza kwa nini? Watu wanapenda kile kitu kidogo ambacho kinakuwa mwisho wa siku kinaleta faida ndani ya biashara yako. Nazungumza kwa nini? Chama lishabaki kuwa Chama kipindi hiko wakati inaitwa Chama. Sisi tumeleta mzao mpya, tumeleta mchezaji ambaye ni mdogo na mchezaji ambaye mzalendo na mchezaji ambaye anajitoa, anapiga PlayStation pass, anafungua, anacheza kwa juhudi zote za Yanga. Kwa sasa hivi ukizungumzia ubora, mimi kiukweli lazima niwe muwazi. Mimi nazungumzia football sana.
Unaenda na Chama.
Naenda na Allan Okello. Kwa nini nazungumza hivyo? Chama wakati yuko Chama kipindi hiko, wakati anacheza Simba, anakuja Yanga, of course alikuwa ni mchezaji ambaye analeta matokeo makubwa sana. Lakini ukitaja faida, ukitaka mchezaji ambaye leo hii hata ukisema namuuza ili mradi nipate pesa kuongeza wachezaji wengine, kiukweli mwenye akili timamu, mwenye kujua soka na mwenye kujua faida, lazima msajili Allan Okello, kwa sababu ni mchezaji ana miaka 16 na mchezaji bado analipa na mchezaji bado ana matumaini makubwa pale Dar es Salaam Young Africans. Lakini lazima nizungumze ukweli, Chama lishabaki kuwa Chama kipindi kwa Simba na wakati anakuja Yanga, siku zote anagombea kizuri kinaondoka kinakuja kizuri zaidi. Chama alikuwa mzuri kipindi kwa Simba na alivyokuja Yanga. Sisi tuliamua kumwacha kwa sababu tunahitaji wachezaji ambao wanaweza kuleta faida. Siku zote ukiwa kwenye klabu kama rais au ukiwa kama ni bosi, lazima uchukue kitu ambacho kina faida of course. Kwa hiyo nazungumzia kwa ubora sasa hivi, kwa mtu ambaye mwenye kujitambua na mwenye kuchambua soka kama sambusa za nyama, lazima uchukue kitu ambacho kinaweza kukuletea faida sasa hivi. Leo hii hata ikitokea klabu ya Manchester United ikimwaga Chama na Okello, kiukweli atangalia, naomba vision yake, naomba vision ya Okello. Ukiangalia umri na miaka, lazima unahitaji faida. Wewe huwezi kwenda ukaenda sio uende maeneo ya Sinza unatafuta mchumba. Nazungumza kwa utani. Uende Sinza unakutana na binti mdogo, unakutana na mshangazi, utachukua nini?
Mshangazi.
Mimi siwezi kuchukua mshangazi kwa sababu sihitaji maradhi.
Mimi nachukua mshangazi.
Asante sana.